Tolea huko. Inapaswa uje umependeza hivyo hivyo. Halafu unatakiwa uwe na vijora. Unamjua mzee chakuni chako yule? Shoga. Si ana shughuli ya mtoto wake anaolewa.
Sasa nyie marafiki zangu, mbona mnakuwa mnapenda kuja kuniumiza moyo na starehe zenu? Mimi mume wangu sidhani kama ataniruhusu.
He, shoga, leo hii wewe kusema hivyo, unajua kabisa kwamba sisi, yani ushoga wetu, yani ni kama yani ndugu vile, yani ni zaidi ya ndugu. Shoga, unataka kutuangusha? Nani ataenda kutufanyia sebene la mauno huko na tulivyokuzoea? Changamka wewe, ndoa zipo tu, hata kuku anafunga ndoa.
Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Shoga yangu shughuli pambe hiyo. Embu ongea na wewe shemeji yako, maana hiyo shughuli imeiva. Hivi unajua imeiva mtaa mzima, yani sio mtaa tu. Yani ni shughuli ipo hivi. Yani hata usijichoshe, yani ongea naye tu atakubali, na tunakutegemea. Unajua tunakutegemea. Hatuna mwingine hapa, yani hapa mtaani mwenye kucheza kigodoro kama wewe.
Alafu pia shoga yangu, vijora 13,000. Upo.
Hapo hapo vimeshuka bei hatari.
Sawa, nimewaelewa. Karibuni. Mtahitaji maji au soda?
Mimi sihitaji kitu chochote. Kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako ni wewe tu kuondoka na sisi siku ya shughuli. Hicho tu shoga yangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kuongea na shemeji yako.
Itapendeza zaidi.
Na wewe mmeo kakuruhusu?
Shoga, hivi una nywele nyingi ndugu yangu. Mpaka raha.
Mwenzangu asili ya kweli.
Na wewe umsikie vizuri ndugu yangu, usimvute, maana mimi mwenyewe hapo umeniachia alama nyekundu kisa kustaji wako.
Shoga yangu, lazima nimsuke vizuri apendeze. Hata shemeji akimuona aseme oh, hatari.
Malizeni basi haraka. Mimi mwenyewe pia hapa kubana.
Mwenzangu kila siku hadi umeshinda tabia.
Pisi kama hii nishindwaje kupendeza.
Wewe naye unaongea.
Bwana umekuja.
Toka niko nje na kusikia wewe. Na wewe niambie.
Umefika saa ngapi mwenzangu? Maana naona papu mlangoni.
Muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Niambie shoga yangu.
Poa mzima.
Mzima.
Haya, umekuja kusuka nini leo?
Hata sijaja kusuka. Suka kujielewa.
Na hiyo nywele kana naimonda kitu kata nje.
Saluni ya Makimbo ikasome, sio kwa staili yako.
Kama kidogo tu.
Akasema university sio college.
Msiniletee umbambamba nyie.
Umbambamba kawaida yetu shoga yangu. Kwanza msema kitu kilichokuleta, maana umesema hujaja kusuka, umekuja una kitu. Ah, tuambie ni kitu gani hicho?
Sikilizeni. Nimekaa kinyonge, nimekaa na jambo moyoni limenikereketa, nikaamua nije niwaletee nyie udugu zangu.
Oye naye haishiwi bwana.
Kuna huyu jamaa huyu ambaye ni bosi wake na Shinondo mume wangu.
Yule Zakayo?
Wewe.
Kimekukuta nini?
Na umemjuaje shoga yangu?
Hakuna mwingine.
Mimi sinamjua. Yule achelewe kuona bahati nzuri.
Cha umbea kwani hujui na wewe?
Sasa nimekuja hapa nyie kama dada zangu, wadogo zangu, ndugu zangu. Ninawaza kanitongoza yule mbaba. Hapa nawaza nimkubalie au nimwache. Maana kajitapa, oh nitakupa maisha, oh huwezi kuishi na mmeo huyo sijui kaumia. Mpaka nashindwa nifanye nini.
Yaani shoga yangu, mimi kukushauri kuingia kwa yule mwanaume, sikushauri hata kidogo. Yule si mtu, yule ameoza yule, yaani ameisha. Sawa? Yaani pale usisubutu hata kugusa. Yaani anakuharibia tu maisha shoga yangu.
Au alimtaka ni? Mbona sielewi, mbona anamkandia sana?
Huyu naye umjui tena tabia zake. Anifanya yeye mama mchungaji. Shoga yangu hilo zali. Tena zali la mentali. Kama ni embe chini ya 40. Wewe unawezekana kukota embe chini ya 40? Shoga yangu mkubalie. Kwanza pale maisha ya kwako pale haeleweki. Mume wako mwenyewe ndo mguu yule tena. Kutembea hawezi. Mkubalie shoga yangu, maisha kidogo atakuwa afadhali.
Sikiza nikwambie Sasha, hata kama ni wewe. Mtoto siku tu kaniona hivi, kanipa 10,000 ya vocha, sijui ikaweke vocha, naambia bwana mimi najitoa toa ninayo vocha, nikachukua tu we, nikatae, nikaweka ngei, kwanza nipe buku langu.
Shoga. Wewe nenda tu mwenzangu. Maana leo nakuona kwanza umekuja umebadilika. Mavazi uliokuja nayo sio unakuja tu siku zote. Maana siku zote nakuona na vijora. Vimetanika tanika havieleweki, lakini leo hadi makeup.
Ndio nishatongoza na bosi.
Tena labda tu nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi katika maongezi yote haya siwezi kukushauri kitu chochote kuingia kwenye mahusiano na yule mwanaume. Yule mwanaume ni mwasilika rafiki yangu. Halafu mmeo ni anakupenda. Kwa nini usilizike na mme wako? Kwa nini usilizike na kipato cha mme wako? Umeona ameingia kwenye matatizo ndio umemwona Zakayo ni mtu bora sana. Yule sio mtu. Yule ameoza kabisa.
Hebu mwacheni mwenzenu.
We nawe utakiaje watu yani maisha mazuri? Yaani umekaa tu